Kiroho, na ndicho hasa kilichotupeleka kumwona huyu mama Miriam ambaye ni mjane, lakini ana shauri liko mahakamani na yuko mahabusu mwaka wa 4 huu. Mimi nadhani tunahitaji kuwa na huduma maalum kwa ajili ya wajane, kwa sababu unajua kama wewe ni sio mjane umepata shida ya kisheria kama hivi huko gerezani, utaweza kuwa una mume yuko anayeshughulika au na mtu mwingine. Lakini kama huyu mjane tuliomwendea sisi ni mjane hana mume, alafu ndugu ambao labda wangeweza kumsaidia ndio wanashauri naye. Kwa hiyo sasa watoto wake tunajiuliza watakuwa wako na nani anayeweza kuwa sasa anawasaidia wale watoto. Kwa hiyo ndio maana tukaona ni vizuri kwenda kufika kumuona na kujifunza kwake, na pia lakini sio yeye tu, na wengine wote ambao wako humo tuone wanaweza kusaidiwa. Ni kwa sababu kweli wajane wana changamoto. Kwa sababu ule ujane tu hata ukiwa nje, maana sisi hapa unaotuona wote ni wajane. Ukiwa nje hujafungwa, hujafanya nini, ni shida, ni tatizo kuwa mjane. Kwa sababu bora mtu ambaye hakuwahi kuwa na mume hata siku moja, lakini kama uliwahi kuwa na mume akifa, kuna mambo mengi sana yanatokea. Kuna mambo mengi sana yanatokea. Kwanza unakuwa kama umedidimizwa, uanze tena kuanza maisha moja.
Mimi jina langu naitwa Elinitoria Nderingo Moshi. Wito wangu kwa serikali, kwanza ningeliomba kwanza serikali iangalie, kwa sababu mwanamme anavyofiwa na mke wake, mwanamme ndugu wa mwanamke hawamnyanyasi mwanamme, wala hawachukui chochote ambacho mke alikwenda nacho, wakati mali zile wametafuta wote wawili. Lakini pindi anapoondoka mwanamme, mwanamke ananyanyasika, anaambiwa ndio amemuua yule mme, yani inakuwa basi tu hawaelewani watu. Kama hivyo mwanamke anawekwa gerezani, watoto wanahangaika, wanakuwa kama watoto ambao ni yatima, hawana baba wala mama, kwa sababu baba yuko ardhini, mama yuko gerezani. Kwa hiyo ningeliomba serikali iangalie kwa jicho la huruma wanawake. Kama kweli mwanamke huyo alistahili kuwa ndani, alitenda kitendo hicho, basi na Mungu naye asimamie. La sivyo hakutenda, basi serikali imtetee na Mungu mwenye huruma amtetee.
Jina langu ninaitwa Rose Sarwat, ni mratibu wa Chama cha Wajane Tanzania na pia ni mkurugenzi wa hicho chama kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Lengo la Chama cha Wajane Tanzania ilikuwa ni kuweza kutambua changamoto za wajane na jinsi gani tutazipatia ufumbuzi. Kwa hiyo kwa miaka yote tumekuwa tukihangaikia changamoto za wajane ambao wako nje. Kwa hiyo tumejiongeza zaidi na kuona kwamba kumbe mjane wa nje analalamika, anapitia changamoto, lakini kumbe kuna wajane wenzetu ambao wako ndani. Tumeumia zaidi ya tulivyokuwa tunaumia huko nje. Kwa kweli inaumiza kwa sababu unapokuwa tu raiani ni changamoto. Sasa unapokuwa ndani inakuwaje? Malezi ya watoto wetu wanahitaji baba na mama. Tayari watoto hawana malezi ya baba, hawana mapenzi ya mzazi mmoja. Then wanakuja wanakosa tena mapenzi ya mzazi wa pili ambaye ni mama. Kwa hiyo tayari ni watoto kuwapa changamoto kubwa ambayo hawawezi kuibeba. Kwa hiyo nafikiri ujio wetu hapa leo uwe ni changamoto kwa serikali yetu kuangalia ni namna gani sheria thabiti madhubuti itapatikana kwa ajili ya wajane, lakini ni namna gani itatoa misaada ya kisheria kwa wajane walioko magerezani. Kuna haja sasa ya mawakili wa serikali kuangalia ni namna gani watawasaidia wajane, kwa sababu tumeona tumemtembelea mmoja lakini tumekuta na wengine wengi huko, imetuumiza sana. Mimi binafsi sijawahi kuwa na experience hiyo na uzoefu huo, lakini leo nimepata uzoefu mpya kabisa kwamba kuna changamoto ambayo wanapitia wajane ambazo hazionekani. Wale watoto ambao tunafikiri wanaishi katika mazingira magumu ni pamoja na watoto kama hawa ambao baba amefariki, mama yuko magerezani na haijulikani atatoka lini.